Mzigo ufikishie Nduta apeleke Vietnam sahi sahi, na uchunge ulipe ule jamaa wa kumtoa Ethiopia. Wacha aende na gari, wacha aende na ugali, tupatane Moyale. Moyale iko sawa, wacha aende tupatane Moyale. Margaret Nduta aliweza kukamatwa na kilo 2 za kokaina pale nchi ambayo inajulikana kama Vietnam. Najua makosa iliweza kutendeka, lakini ule agent ambaye aliweza kumpatia hizi madawa za kulevya aweze kuzibeba toka hapa nchini hadi pale nchi ya Vietnam. Alipitishwa by bus hadi Ethiopia. Wakati alifika Ethiopia alikuwa amebukiwa airplane ya kwenda moja kwa moja hadi Dubai. Kutoka Dubai, Vietnam. Sijui ni vipi aliweza kujipata pale, lakini pale ni either unyongwe ama ukosekane maisha yako yote, na hiyo si ni kukufa jamani. Sasa ule agent ambaye alikuwa amemtuma ako hapa nchini na anajulikana ni nani, mbona asikamatwe? Tunaomba serikali iweze kuingilia kati, kwa kuwa si kusema ati Nduta alikuwa amefanya vibaya, lakini ule mtu ambaye alikuwa ametuma Nduta atoke hapa Kenya aingie Ethiopia, akitoka Ethiopia aingie Dubai, alafu aende Vietnam kupeleka cocaine, 2 kgs of cocaine. Na wacheni niwaambie hivi, pale Vietnam ama those Asian country huanga wanachukulia drug abuse seriously. In fact, wewe ukipatikana pale ukiuza madawa za kulevya, chenye utaweza kufanyiwa pale, hutakuja kuonekana hata mifupa ya kwako, kwa kuwa ile 2 kg ambayo Nduta alikuwa amebeba alikuwa amepatiwa na Mkenya apeleke pale, na ule agent anajulikana sana, ni agent ambaye watu wanamjua, hata watu wanajua ni nani sasa hivi. Tuache sijui kupitia chochoro chochoro. Nimeona mwanahabari mmoja ameweza kusema, mwanahabari ambaye anajulikana kama Simon Kibe. Simon Kibe amekuja akasema anajua ni agent mgani ambaye aliweza kupeleka Nduta Vietnam, na anajua ni agent mgani ambaye alikuwa amemtuma na nini na cocaine 2 kgs ambao ni worth 27 million Kenya shillings ukiwa pale Vietnam. Na Nduta alikuwa ameambiliwa tutakupatia 167,000 wewe uende utransport, ukirudi do yako tutakurushia kwa akaunti yako. Jamani, sasa hii ni biashara gani ambayo tumekuwa tukifanya kama Wakenya? Haifurahishi. Hii familia inalia because hawajui kama Nduta atanyongwa ama hatanyongwa. Na unaona president wetu amekaa hivi tu, ameketi pale kitako. Najua jambo kama hili linaendelea, lakini hawezi piga simu Vietnam kuambia tupatieni huo mtu, tunajua amekosea, tutadeal naye hapa nyumbani. Hata kama atakuja kufungwa hapa miaka 10, na yeye ule ambaye alikuwa amempatia hizi madawa is the big fish. Tuambiane tu ukweli, is the big fish. Si, nimesema fish, nimesema fish. Is the big fish. Na anafanya fishy business. Tuondoe comedy tuiweke kando kwanza. Tuongelee sasa haya mambo. Ni lazima tuweze kuongelea. You know, hata mukishinda huko mukitype, mna type aje? Justice for Nduta. Na niwaambia usitype hivyo vingine. Because ukisema justice for Nduta, atafanyiwa justice pale Vietnam. Na justice yake ni nini? Kumalizwa. Because according to the justice of Vietnam inasema wewe ukipatikana madawa zaidi ya half kilogram, that is 500 grams, ukipatikana na madawa za kulevya above 500 grams, iwe heroin, iwe tobacco, iwe yoyote tu. Nimesema tobacco? Hapana, nilikuwa nataka kumaanisha bangi. Ukipatikana pale na over 500 grams ya madawa za kulevya, huanga unawekwa ndani kifungo cha maisha. Na juu pale hawana ile time ya kukuweka pale ati sijui maisha. Mbona wakufunge maisha? Huanga wanakunyonga. Wale ni wanyama and they are so serious about them.
So tuache kuchukulia hii story kama mchezo mchezo. Umeona watu wengi wameichukulia kama mchezo, jamani, sijui iko hivi. Tusichukulie hivyo, tusifanye hivyo. Hivyo ni makosa. Tuandamane sisi zote na tufanye jambo moja la busara kuhakikisha ule agent ambaye alikuwa ametuma Nduta kuenda pale, Margaret Nduta kwenda pale Vietnam, huo agent ameshikwa na amefungwa maisha. Because akikosa kufanyiwa hivyo, angalia ni familia gani ngapi zitaenda kuharibiwa. Hawa agents wanga wanakudanganya, tutakupatia kazi kwenda Saudia, tutakupatia kazi kwenda kufanya Marekani, Chile na mataifa mengi mengi. Yaani wanakupatia promises kama zile za Kasongo. You know? Believe me or not, we utaanguka kwa ule mtego na we utaona this is a very good opportunity for me kwenda ku make money. But anakuambia kabla uende, kuna huu mzigo nitakupatia kwenye begi, ile bag ya tumiguu. Wanajua venye wameficha ficha, alafu wanaweka huko manguo. Wanasema sasa hii mzigo utaweza kwenda kuidrop mahali fulani wa fulani, place fulani, nchi fulani, alafu mimi nitakunyunyuzia, nitakupatia hela zako na nikuandikisha mahali pengine kazi. So watu wengi wanatokanga hapa innocent wakijua, si ni bag tu na huyu ni agent ambaye nimetrust na ashaanza kuni, ili akuweke kwa hiyo mood lazima akununulie mazawadi mazawadi, alafu akupatie vitu kadhaa wa kadhaa, alafu anakutuma wewe unaenda huko zako bila kujua, without knowing, unajipata umebeba kitu ambacho ni illegal. Na unajua ukiingia nchi pale kama Vietnam, uingie kama Dubai ama Saudi Arabia, ukiwa umebeba kitu illegal, either unyongwe, uuawe ama stori yako isahaulike kabisa. Hivyo ndivyo waliweza kumfanyia Margaret Nduta. Saa hii nasikia wanajaribu kupiga simu left, right and center, hakuna mtu anaichukua. Hakuna mtu hata anaweza msaidia. Saa hii Nduta kama atauawa atakufa kifo cha upuzi sana, because yeye aliambiwa beba hii bag. In fact unasikia hizo madawa za kulevya zilitoka hapa nchini Kenya, akaenda na basi hadi Ethiopia. Ethiopia hapo walikuwa wamebukiwa flight ya kwenda sijui Ohio, si Ohio, Dubai, na akapita huko kwote, lakini wakati aliingia Dubai because wakati alifika Vietnam, because Vietnamese are so serious about drugs. You cannot dare even touch something related to drugs pale. They are so serious about it because wameona generation ikiharibiwa na hizi madawa za kulevya. So this was the moment waliweza kuita ule mbwa wa kunusia nusia. Akakuja akanusia begi lile la mwanadada wetu, akapatikana nini? Unga 2 kg which is worth 27 million Kenya shillings. Hiyo ni pesa mingi sana, pesa mingi sana. Na hizo kuna mtu alikuwa anafaa kulipwa huku, lakini mi nilisema hivi, kama wale watu wako pale pale juu wanajulikananga sana kwa kuuza unga, tutaibadilisha hili taifa. Na nasikianga wawili ni ma CS. Sijasema ni CS mgani ama mgani, but mi najua kuna ma CS wawili wanajulikananga waliuza unga. Mmoja wa Mlimani Kenya, huo mwingine mahali kuna bahari huko chini. Sitaki kuongea mengi, lakini the truth ni kuwa ni agent aliweza kumtuma na hizi stuff. Simon Kibe, ule mwanahabari wa Citizen, anajua. Mi nilisikia clip akisema hivyo. So siaseme jina, sisi tufanye kazi yetu. Kama justice haita take place yake, tutaiforce.
You guys, my guys, my good name is Anthony Jenga and this is EMK. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, bye bye.